Makanisa. Nilikuwa natoka ndani ndio nimeangalia juu kule nikaona pale kwa neno moto unawaka juu kwenye umeme. Itokea nyumbani kwangu hapa usiku, lakini si hatukuona, tukuja kuona asubuhi. Hatukupata madhara kwa sababu sisi tuna ile katauti, ina maana ilivyotoka shoti ilikata umeme usiku. Asubuhi tukawa tunashangaa umeme hauwaki, kuja kuangalia pale imeshaungua. TANESCO ni kwamba wao wanaangalia na hizi nguzo zingine ni za muda mrefu, kwa hiyo zimechoka. Hata ile nguzo ambayo iliungua kwetu ikiungua hicho kimita imechoka, kwa hiyo ina maana zinakosa balance. Kwa mfano ile pale ina mita 2 nguzo moja, kwa hiyo nguvu inakuwa hamna. Pana kwa pale sijaona kuchokonoa aliko, siwezi kujua. Na hapo pale ni parefu sana, sio rahisi kwenda.
Mimi naitwa Allen Joseph Mbuza. Tuko hapa ndani maeneo ya Mwailubi, baa ya Mwailubi hapa. Ghafla nje tukaanza kusikia kelele, watu wakipiga kelele na nini, wakiashiria kwamba wanaona moto. Kwa hiyo ikabidi wote tutoke nje. Baada ya kutoka nje kweli tukakuta kuna mstimu mmoja pale mkubwa ulikuwa unawaka moto, yani kwa kiasi kikubwa sana. Sasa bahati nzuri na ziara ya Mheshimiwa RC ilikuwa tayari wameshafika hapa. Kwa hiyo tumeweza kupata msaada kwa haraka zaidi, kwa sababu nadhani simu aliipiga yeye mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo emergency TANESCO pamoja na watu wa zimamoto, jeshi la zimamoto wamefika kwa wakati. Mpaka sasa hivi unavyoona jitihada zinaendelea, lakini tunaona ni kama wamewahi, kwa hiyo wameweza kudhibiti hili swala mapema.
Naitwa William Koti mkoa wa Mbeya, majira ya saa 9 na dakika kama 11, wakati tukiwa na ziara ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Aloysius Chalamila, ambaye ameanza mchana kutoa elimu kujikinga na ugonjwa wa corona. Tulipofika katika maeneo haya ya baa ya Mwailubi ambayo inajulikana sana hapa Mbeya, karibu na Carnival, ndipo tulipokuta nguzo ya simu ikiungua na iliyopita ya umeme iliyounganishwa na umeme pale ikawa inaungua, inapata moto, kwa maana umeme ulikuwa sasa unatoa cheche mahali pale, baadaye moto ukaanza kuwaka. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru yeye Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na kupiga simu moja kwa moja kwa meneja na wasaidizi wake. Nataka niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu moto hakuleta madhara, na tuwashukuru wananchi ambao walikuwa tayari kukabiliana na hali ilikuwa imejitokeza, lakini pia waandishi wa habari ambao mlikuwa pamoja na sisi. Sasa nataka nitoe wito kwamba kwanza wanaotumia umeme ni vizuri zaidi kwamba wakafata maelekezo ya watu wa TANESCO la kwanza, lakini pia ni vizuri wanapounganisha umeme wao ni vizuri ukawa unakaguliwa na watu wa TANESCO ili kuthibitisha kwamba umeme huo umeunganishwa na watu wa TANESCO. Lakini pia kwamba vyombo vyetu sasa viwe tayari kukabiliana na tatizo linapojitokeza wakati wote. Nimshukuru meneja wa TANESCO ambaye alikuwa ofisini akiendelea na shughuli zake zingine, na nilipompigia aliondoka akaenda moja kwa moja kwenye eneo la kuzima umeme, na hii imesaidia sana umeme usizidi kuhatarisha katika maeneo haya. Lakini pia zimamoto baada ya kuwataarifu na wao wameweza kufika eneo la tukio. Wito wangu kwenye vyombo hivi kwamba wawe tayari, kwa sababu sasa hivi tuna matukio mbalimbali, na ukijua katika kipindi hiki tuna ugonjwa wa corona, sisi tunapita kutoa elimu na wao wawe tayari kuwa kukabiliana na lolote ambalo linaweza kujitokeza. Moja, kwenye eneo la transformer ama eneo la kuzima umeme, wale wataalamu wananchi wanapopiga simu basi iwe rahisi kuzima lile eneo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, zima moto tunajua na muda wote wako maeneo ya kazi, wawe tayari kukabiliana kama walivyofanya siku ya leo. Na mimi nichukue nafasi kuwapongeza sana kwa kufika kwa mapema, na watu wa TANESCO wamefika mapema wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa akiwepo, na mimi mwenyewe na viongozi wote tulikuwa mahali hapa. Tuwashukuru sana. Lakini mwisho tuwashukuru wananchi kwa kuwa na ushirikiano na wao kutoa taarifa. Wito wa mwisho ni kwamba kunapotokea tatizo lote, simu ziko wazi, simu za zimamoto, simu za TANESCO za dharura, waweze kupiga. Na mwisho kabisa ni pamoja na mimi mkuu wa wilaya katika wilaya yangu ya Mbeya kwamba piga simu ili niweze kukusaidia. Simu yangu inajulikana, ni sifuri nyepesi kabisa, simu nyepesi kabisa, ina sifuri sifuri, yani 0736 100,000. Unapiga, mimi muda wote niko kazini na masaa yote niko kazini.